Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, bado tumo katika kuelezea kusherehesha hii aya ya 17 katika Surat Al - Hajj. Tumeeleza vya kutosha jana, lakini pia kuongeza la ba'sa biziada, la ba'sa biziada, hakuna ubaya katika kuongeza ili tuweze kufahamu zaidi. Aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku. Aya zote sita hizi. Inna Allaha yafsilu bainahum yawma al-qiyamah, Mwenyezi Mungu ndio atawapambanua, atawachambua. Wayafsilu bainahum, baina yao kuna maana mbili na zote zinaelekea kwenye maana moja, kwamba ukisema kwamba Mwenyezi Mungu yafsilu bimaana atawahukumia bilhukm, thumma ikisha baada ya hapo watapelekwa aljanna au watakaopelekwa motoni, kupitisha mahakama yake. Yafsilu bainahum bimaana kwamba nini, atasimamisha kwa mahakama, yafsilu kuwatenga, chua mbali mchele mbali sio yafsilu bainahum. Alfasl kutengua, kupambanua. Unajua lugha fasl yani yafsilu, hata skuli sasa alfasl awal, fasl thani, skuli nzima, lakini imegawika sehemu ndogo ndogo, kila moja sehemu yake. Unastahili kwenda darasa la mwanzo, la tano, la sita, fasl yafsilu, kutengua, kupambanua, kunini. Kwa hivyo ikiwa maana moja kwa ajili ya kuwahukumu na kumpeleka anayekwenda nar fannar, anayekwenda peponi faljanna, hiyo moja. Na maana ya pili wanasema yafsil bi maana nini? Yudhhiru alhaq, anadhihirisha haki, akidhihirisha haki na kujulikana batil, yudhhiru alhaq min albatil. Kwa hivyo fayarifu alhaqa biilmi dharuri walyaqin, kila aliyekuwa katika batil mwanzo ataijua mwenyewe na atajua wapi anakwenda. Hii maana nini ya pili, lakini zote ukitazama ni maana moja. Mwisho fi nihaya, mwisho na mwisho wa siku kila mmoja atajua anapokwenda. Allahumma ja'alna min aljanna inshallah. Kwa hivyo yafsil wallahu yafsil bainahum bilhukm thumma ila aljannati au nar au yafsilu liyudhhira alhaq min albatil. Anasema Mwenyezi Mungu kajalia kwa katika viumbe vyake, jala al-insan, kamjalia binadamu binadhar wadalala, bidalala, kwa kutazama kwake na kwa dalili anazoziona katika maumbile yote aliyoumba Mwenyezi Mungu, yanampelekea kujua kwamba la lazima yuko hivi vitu havijaja hivi hivi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, ikiwa vitu vyote vimeumbwa kwa hikma, nafikiri nimekuumbeni bure bure tu kwamba hamtorudi kwetu. Fataala Allah al-malikul haq. Kwa hivyo binadhar, kwa kutazama na kwa kuchunguza na kwa kuzingatia na kutafuta dalili alizoziweka Mwenyezi Mungu. Na kwa nini jua likitua siku zote linatoa mchana na inachukua masaa yote yale kwa hikma kubwa, kwa nini kama masaa 11 au 12 au masaa 13 au 14, kila moja according to location katika ardhi. Na kwa nini mwezi unakuja usiku na nyota zinaonekana na bahari kujaa na kukupwa na kila kitu katika ulimwengu na maumbile ya binadamu namna anavyokuwa mpaka na subhanallah, huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Zote dalili za kukuambia kwamba yupo aliyeumba vitu hivi, lakini sasa kuna kukanganya na kupotezana. Walladhina yattabi'una alghayy, upotofu wanaopoteza watu. Katika nafsi zao kuna upotofu alghayy, kama tulivyoeleza jana katika aya sura Al-Imran.
Kahunna kitabu wa ukhra mutashabihat, wale wanaofuata mutashabihat zile wanataka kuwapoteza watu. Naam. Sasa basi katika kuumbwa vitu hivi binadamu Mwenyezi Mungu kamjalia by nature, usisema by nature, kutumia nature, lakini kwa vile kwa kuumba Mwenyezi Mungu kamjalia kila binadamu na fitra, instinct yake kuweza kujua hichi haki na hichi batili, hii halali ni haramu. Lakini bakia tena dori ya shetani, roli ya shetani kumpoteza, na roli ya mashetani binadamu pia kwa ujanja janja na kuwapoteza watu hawa. Lakini siku ya siku kila mmoja atajua maarifati alhaq, atajua maarifati alhaq fi alakhirah, la binadhar wala bistidlal wala katika kuzingatia. Kila mmoja atajua haki ilivyo na batili ilivyo, bal ya'lamu bidharura la yakhtalifu ithnain fiha, hawakhtalifiana wawili, kila mmoja haki haki na batil batil siku hiyo. Kwa hivyo atajijua mwenyewe alipo, au sivyo? Atajijua mwenyewe. Na ndio kwa maana hapa inakuja nini, aya mwisho inasema nini? Inna Allah ala kulli shay'in shahid, atashuhudia kila kitu. Bali Mwenyezi Mungu atakuwa muraqibun liibadihi, atawachunga waja wake na kuwafanyia hisabu zao, na ilivyokuwa muraqibun fi dunya biamalihim, na shahid Mwenyezi Mungu kila kitu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kawekea malaika wawili wa kuandika kila amali au shahidun alaihim yawm alqiyama, atashuhudia dhidi yao. Inna Allah ala kulli shay'in shahid. Sasa aya hii tumesema tutaipitia tena, hasa katika maudhui ya nini, wasabiina. Tunajua alladhina hadu Mayahudi, sawa. Wasabiina hawa masabii, wengine wanasema kwamba wasabii hasa wameanza baada utume wa Nabii Ibrahim, wafuasi wake walikuja baadaye, miaka ikenda, wakawa watu hawa asabi min atba'i Ibrahim min almuwahidin, wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi maa alayam maa sinin, ukipita miaka inakuja nini? Kwamba watu wanaanza kupotea potea mpaka ikafika hadi wakawa wanaabudu nyota, wanaabudu mwezi, wanaabudu jua, wanaabudu alkawakib. Hawa nani? Mmoja wanaelezea hawa sabiini. Kuna wengine wanasema asabia, kuna aina ya sabia nani au asaiba, yani asaiba, asaiba, asaib wasa walmajus wanini wanasara wasabiina, sio asabiina. Asabi nini hawa? Kuna wanaitwa asaiba almindaiyuna, almindaiyuna hawa altaifa alwahida, kundi la pekee anasema ambalo lilibakia fi wajhi al-ardh, katika dunia hivi sasa ambao hawa almindaiyun hawa waliobakia imani yao ya tauhidullah, kumwahidisha Allah, na wanaopatikana katika sehemu za Iraki na Irani, sehemu zile wapo mpaka leo, wanasema almindaiyuna. Lakini sasa hawa yuqaddisuna almaa, wanatukuza na kukadis almaa aljari, maji yanayokwenda wanatumia kwa ajili ya ta'mid. Unajua neno ta'mid wanatumika au alistibaa, yani kubatiza, wanatumia kwa kubatiza. Ukitazama hii ndio ina alaka na nini, na kama Wakristo wanavyofanya kubatiza, baptism, kubatiza kwa maji. Kwa hivyo haya, hili jambo limo katika wasabi hawa walikuweko, wanaitwa almindaiyuna. Kuna wengine alharaniyuna. Haraniyuna walikuwa wakiishi katika Haran. Haran katika mji Uturuki iko south east, kusini ya kaskazini, kusini ya mashariki au mashariki ya kusini, South East of Turkey, walikuwa wanaishi huko, lakini hawa khalas inqarad, wameshapotea dini, wamesha face extinction. Kwa hivyo na watu walikwenda sana zaidi, ndio hao tena kwenda katika mafalaki na kawakib na nyota nini, hata hao waliingia katika falsafa na mathematics, wakaingia mpaka katika ilmu falak. Kwa hivyo wakafanya ndo mpaka kuitukuza kuifanya miungu, lakini hawa pia wamepotea. Kwa hivyo walibakia saiba nini ni wale ambao walikuwa katika Iran na Iraq. Sabini wanapotaja wanajijua ni wao, hata wengine hujitetea. Unaona katika YouTube wakati mwingine anasema sisi ni Waislamu, sisi ni watu wa peponi kamili, kwa hoja katika watu wa hiyo Qur'an aya 62 na 69 na hii hawaitoi hii yafsilu bainahum hii, na akitoa itoa kwa ujeuri. Unaona tafsiri sisi tutoe kwamba ndio watu wa peponi na waliobakia wote motoni. Sasa lakini sasa basi kuna saiba imetumika pia asabi ni kutoka kwenye dini kuingia katika dini kama tulivyoeleza kabla. Na Makka asasa na watu muwahidun na katika Makka kipindi cha jahili, kabla jahiliya, na bidhati miaka michache kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihikma rabbania, hikma Mwenyezi Mungu kajalia watu alikuwa muwahidun, walikuwa wanaita muwahidin sabi, laqad sabaa Muhammad. Abu Jahil akisema haya kapotea, katoka katika dini yake ya kuabudu masanamu kaenda kuleta dini mpya. Wanatumia neno hilo kwamba mtu kaacha dini kaingia katika dini. Asabiun walikuwa Maka wanaitwa, kuna grupu ya watu ambao walikuwa hawakubali kabisa kwenda kwenye kusujudia masanamu wala kuabudu kwenye masanamu, na watu walikuwa Mwenyezi Mungu kajalia ile yao ndio kama kuikaribisha Uislamu. Hawa walikuwa wanaitwa alhanifiyat, katika wakifuata alhanifiyat samha, ndio hiyo sabia pia unaita. Tukizungumza sabia bimaana hii ambayo maulama wako walikwenda katika maana hii, min dhimn, katika jumla ya masabia ni watu wa Maka walikuwa hawaabudu masanamu kabisa, wala hata nyama zao wanochinja kwenye mizimu yao na sanamu yao hawali kabisa. Wakasema kaumba Mwenyezi Mungu alafu mdeni. Huyo mmoja katika hao Zaid ibn Amr ibn Nawfal. Na katika hawa majina ambao watu walikuwa wakijulikana. Kwa hiyo sasa soma nini maana yake hunafa, hanifia, kanu fi hanifiyati samha. Hanifia bimaana nini? Kwamba hawakuwa wakimili upande wa ushirikina wala upande chochote isipokuwa wakimili katika upande wa nini? Upande wa dini ya haki. Alhanifiyatu samha, na wakiitwa hao hunafa. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, si ndio aliamrishwa hilo tu. Kianza toka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahum albayina, hata kikwacha alikuwa nayo mpaka ije baina. Baina ni rasulu min Allah yatlu subhanahu wa ta'ala, alokuja pia kutubu, kuna maandishi qayima alikuwa na thamani kubwa, vitabu vilivyoshuka. Lakini pia walioamrishwa ni wama umiru ila liyabudu Allah mukhlisina lahu din, hawajaamrishwa ila kumwabudu Allah wakimfanyia ikhlas katika dini yake, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lahu dina, wawe hunafa. Nini maana yake hunafa? La yamiluna an al-kufr wala shirk wala an ayi shay illa katika sirati mustaqim bas. Hiyo nini? Hunafa. Na Ibrahim kana hanifa muslima, ma kana min mushrikin. Ibrahim kana hanifan musliman wama kana mina mushrikin. Kwa hivyo tukizungumza masala hii hunafa, bimaana kwamba nini walikuwa alhanifiyatu samha huwa wasf ad-dini. Nasoma hii alwasf ad-dini alislam, wasf ya nini? Dini alislam. Hiyo ndio nini alhanifiyatu samha, yani nini? Almillata almustaqima, almilla almustaqima, ihdina sirata mustaqim, almillata almustaqima almaila an shirk ila tauhid. Maila an nini maana yake? Yamilu, yani anaelemea, anaelemea. Almaila neno linapokuja maila an, ukitumia an baid an, almaila an shirk ila tauhid.
Wanaelemea mbali na shirki, lakini kwa kuelemea upande wa tauhid. Ndio maana yake hunafa, wakiacha kabisa yote dini za upumbavu wakakamata njia sasa mustaqim. Na neno likija pamoja na preposition, nasema harfu jar an. Tazama mfano mail an, sio mil kwamba kaelemea kule, la, hajaelemea, baidan an, mbali na kule. Tunakuja tunaona kuna waman yarghabu an millati Ibrahim, yarghabu an, neno raghba ni yarghab, ana hamu nayo, anapenda, na sio yarghab fi. Ukisema yarghabu fi dhalika, bimaana mimi nalitaka sana jambo hili, nalihitajia kwa bei yoyote, yarghab fi. Lakini ukisema yarghab an, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya, sio man yarghab, yoyote anayekataa millati Ibrahim ila amekuwa safihi, mpumbavu, safihi nafsa. Na babake Ibrahim alipokuwa anamlingania katika dini, katika surati Maryam, e baba, mimi nijia ilmu haijakujia wewe. E baba, wacha mimi naogopa sikuguse hata adhabu mina Rahmani ya abati ya abati. Kaambia nini? Kabla hajambia hujurni maliya, ondoke hapa. Kaambia araghibun anta an millati ya Ibrahim, unachukia dini yetu, hutaki kuelemea upande wa dini yangu na kuelemea upande mwingine. Ndio maana yake kwa hiyo ukiona kama raghibun an, mailan an, bimaana hanifia. Kwa hivyo hanifia samha, wangapi wako idadi maalum wanaojulikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika hanifa samha, walikuwa waabudu masanamu wala hali vyakula vyao, na walikuwa wakieleza. Mmoja katika hawa tunasema ni nani? Jana tumtaja Zaid ibn Amr ibn Nawfal. Zaid ibn Amr ibn Nawfal huyu alikuwa mkali sana, na alikuwa akitukana na Wakureishi na akiwashambulia kwa kuabudu masanamu wao na akiwahutubia, na ndo kabisa wao ndo wakitukana hata wanavyochinja vile akashambulia. Huyu Zaid ibn Amr huyu hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa innahu mata ala dini Ibrahim. Kuna aqwal Mtume sasa akasema kuhusu mtu huyu kuhusu Zaid ibn Amr ibn Nawfal ni babake Said ibn Zaid, na amekufa kabla kuja kushuka kwa wahi kwa muda mfupi tu. Alikuwa anajulikana sana baina hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimjua. Zaid ibn Amr ibn Nawfal mwanae Said ibn Zaid katika watu 10 mubashirin bil janna. Said ibn Zaid, Abu Bakar fi janna wa Umar fi janna wa Uthman fi janna wa Ali fi janna wa Abdurrahman ibn Auf fi janna wa Talha fi janna wa Zubair fi janna wa Abu Ubaida al-Jarrah fi janna, kabaki nani? Wa Zaid Said fi janna, Said ibn Zaid mwanawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema kuhusu huyu, ruya anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadha ar-rajul. Haya, naye inaitwa huyu Zaid ibn Amr. Kuna neno Umar na kuna Amr. Unapoandika Amr unatia Umar alafu unaongeza wao mwisho, Amr. Bila wao inakuwa Umar. Zaid ibn Amr ibn Nawfal huyu Mtume sasa akasema yub'athu yawm al-qiyama, atafufuliwa yawm al-qiyama ummatan wahdahu, umma peke yake. Nani? Zaid ibn Amr. Na riwaya nyingine yuhsharu dhaka huyu ummatan wahdahu, peke yake, baini wa baina Isa, baina yangu mimi wa umma wangu na umma Isa, atakuja huyu peke yake, umma kamili. Zaid nani? Na pia Mtume sasa anasema nini? Dakhaltu aljanna, katika hadithi nyingine nimeingia peponi, faraaitu Zaid ibn Amr ibn Nufail darajatain, yuko katika daraja za juu kabisa peponi. Na kuna mtu ambaye aliyesilimu anaitwa Sahabi Amir ibn Rabia. Amir ibn Rabia aliposilimu Akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameniambia Zaid ibn Amr, anna Zaid ibn Amr qad awsahu, amemuhusia yeye. Qad awsani, anasema Zaid ibn Amr bitablighi salam, huyu atakayekuja kuwa nabii ampelekee salamu zake huyu atakayekuwa mtume. Kwa hivyo ya Rasulullah, nakuletea salamu za Zaid ibn Amr. Farada alayhi salatu wassalam wataraham alayhi, kamwambia rehma. Hadha taban qabla bi'that Muhammad sallallahu alayhi wasallam biayam. Huyu Zaid ibn Amr. Na kuna mwingine Waraqat ibn Nawfal ambao wengine wamesema qad tanassar, ameingia katika Nasrani, akawa min nasara, wakawa wanasoma vitabu kutubu samawia, lakini wengi wanasema alikuwa katika misabi min hunafa hanifia, na alikuwa ni bin ami yake Bibi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zaid ibn Warqa ibn Nawfal, Warqa ibn Nawfal huyu ni ameshtahir tarikhian, katika tarikhi umashuhuri wake zaidi kwa kule awalu wa mwanzo wa kumbashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume baada ya kushuka wahi, baada ya kushuka wahi mara mwanzo alipokuwa katika mlima kule, akajiambia zamiluni zamiluni dathiruni. Bi Khadija akampeleka akamwambia twende kwa ibn ami Warqa tumsikie asema nini. Akamtamin, akampoza moyo, akaambia kwamba huyu ndiye alikuwa akiwashukia Musa na Isa, wewe utakuwa nabii hadhihi umma, wala usitie wasiwasi. Kwa hivyo huyu Warqa bin Nawfal pia katika miongoni mwa hawa watu wanaoitwa sabiin, imechukuliwa ibara hii. Kuna mwingine anaitwa Qis ibn Saida al-Iyadi, katika kabila la Iyadi. Huyu alikuwa mashuhuri sana katika kutaja mambo ya tauhidi, akiwahutubia sokoni, kwa soko kubwa, kwa soko Uqad, maneno mazito mazito bwana, maneno mazito mazito kuhusu wahdaniyatullah na kuhusu kwamba sisi tunapita tu njia na kama kwamba kashushwa wahi. Maarufu sana, khatib min ahad alkhutaba alkubar wakati wa jahiliya. Ukiwacha huyo, anakuja mwingine Umayya ibn Abi Salt. Huyu Umayya ibn Abi Salt huyu ajabu kwamba mtu huyu kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam an Umayya, kasema nini Mtume sasa? Kasema wallahi mtu huyu amana shi'ruhu, mashairi yake ameamini, wa kafara qalbuhu, moyo wake umekufuru. Amana shi'ruhu, mashairi yake yote imani tu, lakini moyo wake wakafara qalbuhu. Na kaja kufa mwaka 9 Hijri, tazama, kabla Mtume sasa kufa kwa miaka miwili, 9 Hijri, na bado hataki kabisa. Huyu alikuwa anahisi kama kwamba yeye atakuwa mtume. Kwa nini kapewa Muhammad huyu nani yatima? Kwa nini sikupewa mimi? Hayo yote alikuwa akieleza nini, na ndio alikuwa akisema mimi ndo mashairi yake yote ya imani, lakini kakataa, kafa katika kufuru. Na hii inajulikana kuhusu Umayya ibn Abi Salt. Ajabu, watu wanaona kwa nini huyu mtu alikuwa mstari wa mbele kabisa kuslimu kuliko watu wote, huyu Umayya. Na kwa hivyo walikuwa katika watu ambao hawaabudu masanamu, kisema masaibini hawa saba nani kwamba walikuwa waabudu nini. Na kuna wengine wanaitwa, kuna mmoja anaitwa Suwaid ibn Samit, kuna Abdullah ibn Jahsh. Kwa hivyo wako idadi maalum wakijulikana. Watu hawa wamekurubisha Uislamu tauhidi kwa njia iliyokuwa nini, kwamba watu sio kwamba ni kitu kipya, kwamba kweli kumbe Zaid ibn Amr akisema, kumbe Ibn Abi Salt akisema, kumbe kweli bwana. Kwa hivyo wale walikuwa wanapata yale ambayo katika kutubu samawia za kabla zilikuwa zikishuka, walikuwa wanapata idea hizo kwa kusafiri sana, wakenda wengine katika biashara zao, wakenda Habeshi, wakenda Rum, wakenda wakipata wakisikia haya. Kwa hivyo yalikuwa katika wakati wa Nasara na yale yaliyobashiriwa. Kwa hivyo walikuwa wakiyapata haya, na akili fitratu insan Inakuwa kuamini kwamba lazima yuko muumbaji. Bila shaka katika jumla ya kuelezea Uislamu, watu wanaostahili kwenda peponi lazima muamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale wanaoishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, wale ambao waliokuja wakaondoka duniani kabla kushuka kwa wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wanaingia katika hizi aya zilizoelezea, hizi aya mbili za Al-Baqara na Al-Maida. Tukitazama kwamba innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina, wale ambao man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, nyakati zao tukichukua kwamba nini, nyakati zao umma zilizopita, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Hawa ndio aya hizi mbili za Al-Baqara na Al-Maida zenye kutaja aina zote hawa amanu walladhina hadu wasabiina wanasara. Hawa basi hawa falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hivyo man amana billahi wal yawmil akhir, walichukua maana kwa tafsiri kwamba nyakati zao kabla kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wakiamini mitume yao waliokuwa nayo, waliokuja wakashushiwa wahi, basi wale inaleta maana kwamba wale watakuwa peponi. Maana wengine akasema nini? La, waliokuwa wamebakia hai wakawa katika dini zao wameendelea, wakaja wakasikia kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu wakamfuata. Man amana billahi, wakati wa Mtume. Kwa hivyo ikiwa nazungumza watu waliokuja kabla, tilka ummatun qad khalat laha makasabat lakum makasabtum wa la tusaluna amma kanu yamalun. Umma mshapita wao ya kheri na shari wanajua wenyewe, wala hamtaulizwa wenyewe kuhusu. Kwa hiyo wao na mitume yao na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake namna gani alivyoumba na namna gani alivyokupa hidayah, ile inarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa maana aya hii kwamba nyakati zao walioamini mitume wao, manawe wao lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, Na ikiwa kusudio ni wale waliokuwa katika dini hizo wakawacha yote wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafuata baada ya kushushwa wahi, basi hao watapata ajr, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusapoti hili, Mtume sasa akasema, anasema Mtume sasa katika hadithi ya Ibn Majah anasema inna rabbi zawali al-ard, hakika Mwenyezi Mungu amenikusanyia na kunikurubishia ardhi yote. Unajua picha panorama ile, sio? Unaunganisha picha na picha, picha inakuwa moja refu tokea mwanzo mpaka mwisho. Huwezi kuipata yote vipande vipande, lakini unge pamoja ukafanya panorama. Sasa ile ndo maana yake nini? Mwenyezi Mungu amemshushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rabbi zawali al-ardh faraitu mashariqaha wa magharibaha, nikaona mashariki yake na magharibi yake, ardhi yote, yani miona ardhi yote imefanywa zoom tu, nikaiona kwa zooming. Wa inna anasema mulka ummati, ufalme wa umma wangu, yani watakaofuata Uislamu. Manake Mtume sasa hajaenda katika ufalme wa ashia ni mali ya nini, materialistic, la, alikuwa kidini tu. Wa inna mulka ummati sayablughu ma zuya li minha, utafika ufalme wangu, yani Uislamu utafika yale yote nilionyeshwa kutoka mashariki ya ardhi mpaka magharibi. Hii hadithi kwamba Uislamu utaingia kila pahala, na unaona namna gani wanaosilimu waliokuwa si Waarabu wala si waliokuwa katika dini mbalimbali, leo wanapoiona haki. Leo tizame nchi za Europe, Amerika, wapi, namna gani idadi wanaoingia katika Uislamu kwa wingi kabisa, na kadhalika. Kama hadithi nyingine aliobashiria watu Mtume saa sallam akasema, la yablughanna hadha al-amr, la yablughanna hadha al-amr, itafika jambo hili la Uislamu, ma balagha al-layl wan-nahar, ikiwa usiku unafika kila unapofika katika ardhi yote hii na mchana wake pamoja, yani katika ardhi yote, ma balagha al-layl wan-nahar wala yatruku Allah bait Madar wala wabar, wala hatoacha Allah hata nyumba moja, ikiwa nyumba ya matofali na simenti na konkriti, wala wabar au nyumba ya khema ya manyoya ya ngamia, la madar wala, yani ikiwa katika Madina, ikiwa katika jangwa, ikiwa wapi, itafika kila pale, manake ma balagha nini madar wala wabar illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, ataitia dini ifike kwao. Nafikiri inatosha kwa hapa, time imefika. Hadha wallahu alam.